Unaniona mimi niko Musoma, niko Tarime, niko Rorya, niko Serengeti, Butiama, Musoma vijijini, Musoma mjini na maeneo mengine ya mkoa huu kwa ajili ya maendeleo ya wanamkoa wa Mara. Hapo vipi? Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Ndugu zangu, mimi sitaki kuwachosha. Nataka tufanye kilichotuleta. Pamoja na yote niliyoyaongea, tunachokihitaji ni mahusiano mazuri. Tunachokihitaji ni umoja. Tutakapokuwa na mahusiano mazuri na umoja, haya maendeleo ni mteremko. Hapo vipi? Lakini tutakapotengana, hatuwezi kukubaliana kwenye maendeleo. Na mimi yule ambaye hakubaliani na maendeleo sio rafiki yangu. Mimi ni rafiki wa maendeleo. Ukiniita nitakuja endapo ninajua kuna maendeleo pale, naenda kumgusa mwananchi wa Rorya, mwananchi wa mkoa wa Mara, lazima nifike. Uwakilishi ndio huo. Hapo vipi? Uwakilishi ni kuchukua changamoto na kwenda kuzifanyia kazi ziweze kutatuliwa. Hapo vipi? Sekta hii ya afya ndio inayosababisha sisi tunatembea. Unapokuwa mgonjwa huwezi kufanya kazi za kijamii, huwezi kufanya shughuli ya aina yoyote, si ni kweli? Lakini uwepo wenu nyinyi hapa wote inaonyesha ni jinsi gani watu wote mnapenda maendeleo na mnapenda afya zenu. Lakini sio sisi tu, ametugusa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan ametugusa kwa staili ipi mkoa wa Mara? Naweza nikawaambia kwa wale ambao hawaelewi, tumekuwa tukitafuta matibabu, tukitafuta vifaa, tukitafuta jinsi gani tunaweza tukapona, lakini tumekuwa tukienda kwenye mikoa mbalimbali kwa ajili ya vipimo vikubwa. Lakini Dr. Samia kwa sasa ametuona mkoa wa Mara, ametuletea vifaa tiba vipo katika hospitali yetu ya rufaa, hospitali ya Kwangwa. Tumpigie makofi Dr. Samia. Ninaweza nikawaambia kwa sasa ni vifaa gani yale ambayo mlikuwa mnaenda kuyatafuta Mwanza, hospitali ya Bugando au Muhimbili au hospitali zingine zote kubwa, leo tutayapata mkoa wa Mara kwa nauli ya bei rahisi sana pale Musoma mjini, hospitali ya Kwangwa. Mpigieni makofi Dr. Samia. Dr. Samia ametuletea x-ray mashine, iko pale kubwa kabisa. Hapo vipi? Lakini ametuletea ultrasound mashine, tulikuwa tunaitafuta. Lakini ametuletea mashine ya kushtua moyo pale hospitali ya Kwangwa ipo. Lakini ametuletea CT scan mashine, hatukuwa nayo mkoa wa Mara muda mrefu sana. Mpigie makofi Dr. Samia. Lakini pale kwa hospitali ya Kwangwa tutapata vipimo vya figo na moyo. Mpigie makofi mengi sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mkoa wetu wa Mara tumepata magari 20, magari ambayo yatakwenda kugaiwa. Kila halmashauri tutapewa magari mawili. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hayo mambo Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametugusa kwenye sekta ya afya. Ndugu zangu wana Mkoma, ndugu zangu wana Rorya, yale tuliyokuwa tunayatafuta kwenye hospitali zingine kubwa, kwenye mikoa mingine, leo yako mkoa wa Mara. Hapo vipi? Kwa hiyo ile nauli tulikuwa tunatumia kubwa kwenda kule, sasa tutaenda hapo. Hiyo ni sekta ya afya. Lakini hakuacha sekta ya afya, ametugusa sekta mbalimbali. Sisi wote tunaelewa Mkoma ametugusa kwa staili gani. Sasa yeye kama anayafanya makubwa hayo, kwa nini sisi Viongozi, lakini na nyinyi wananchi msifanye. Ndio maana na nyinyi mkajitolea pale, mkaweka nguvu zenu pale kwenye ile zahanati ya Mkoma, mkahakikisha mnaijenga kufikia pale ilipo sasa. Nimepita nimeikagua zahanati ile, sio mara ya kwanza mimi kuichangia. Nilishakuja nikachangia shilingi milioni 1, lakini na leo nimekuja baada ya mheshimiwa diwani kuniambia, mheshimiwa mbunge, ile zahanati bado. Ni kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya ili kusogeza huduma karibu. Tunajua kulikuwa na hospitali ya KMT, si ndio? Ile hospitali tunawashukuru sana viongozi wa ile hospitali, tutaendelea kushirikiana nao kwa sababu wamekuwa wakitoa huduma pale kwa ajili ya wananchi wa Mkoma, lakini na Rorya kwa ujumla. Kwa hiyo tunafurahi sana na tunawapongeza sana kwa huduma ambayo wanaendelea kutupa. Lakini kwa kuwa sasa tunatamani huduma itusogelee karibu, tunahakikisha tunamaliza ile zahanati kwa ajili ya wananchi wa Mkoma na maeneo mbalimbali ambayo yako karibu na ile zahanati. Piga vigelegele sana kwa wananchi wa Mkoma.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo mwaka 2024 kwa madarasa ya awali na nafasi chache kwa wanafunzi wa kuhamia kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Wote mnakaribishwa. Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.